Hapa nilipo ni katika kijiji cha Konkilangi katika migodi ya Sekenke wilaya ya Iramba mkoani Singida, ambapo siku ya leo kuna kongamano maalum la wachimbaji wadogo, ambapo nia yao kubwa ni kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika kuhakikisha maendeleo katika sekta hii ya madini. Mgeni rasmi akiwa ni Anthony Mavunde, waziri wa madini wa mkoa wa Singida, ameipongeza sekta ya madini katika mkoa wa Singida, huku akiainisha mafanikio kadha wa kadha yaliyopatikana kupitia sekta hii katika kijiji hiki cha Konkilangi.
Sekta yetu kwa wastani kwa mwaka, nikichukulia tu uchimbaji wa dhahabu, tunaweza tukachimba na kuzalisha zaidi ya tani 2.7, lakini 1.5 inatoka kwa hawa wachimbaji wadogo na tani 1.2 kwa mgodi mkubwa wa Shanta. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa wachimbaji wadogo katika mkoa wetu na katika taifa letu. Sisi kazi yetu kama serikali ni kuhakikisha tu wakati wote wanakuwa salama, lakini kuhakikisha muda wote wanapata huduma muhimu. Na nikwambie Mheshimiwa Waziri, barabara hii uliyopita kwa vumbi leo tunaijenga kwa kiwango cha lami. Lengo ni nini? Watoa huduma usafiri na usafirishaji waweze kuja na kurudi. Lakini hapa tumekubaliana tutafanya jambo kubwa, ishara Mwenyezi Mungu na akatende. Singida, swala la madini na uchimbaji wa madini ni swala kuu la uchumi katika mkoa wetu. Katika sekta inayokuwa haraka kwa namba ni sekta hii ya madini ndani ya mkoa wa Singida. Kwa hiyo sisi muda wote tutakuwa makini kushirikiana na vyama na wachimbaji na wadau wote wa sekta kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri ili Watanzania hawa waweze kufurahi mmoja mmoja.
Mpaka sasa tunayo rekodi kwenye mauzo ya dhahabu katika soko letu ya dhahabu, zaidi ya bilioni 38 zimezalishwa kutokana na uchimbaji unaofanyika katika eneo hili. Lakini si hilo tu, wachimbaji hawa pamoja na kwamba walikuwa wanachimba, leseni za maeneo haya zilikuwa ziko chini exploration na zilikuwa ni chache. Kwa hiyo hawa wachimbaji walikuwa wanachimba kinyemela bila leseni. Tukapata mrejesho kwamba Mheshimiwa Rais amefuta leseni zile kubwa zote, na sasa wachimbaji watengeneze mashirikisho yao na waweze kuomba leseni ili waweze kupatiwa leseni. Kuanzia wakati huo mpaka sasa jumla ya leseni 608 zimeshatolewa katika eneo letu la Iramba kwa wachimbaji wadogo wadogo. Leo wachimbaji hawa wana uhuru wa kuchimba, kuingia mikataba na kufanya shughuli zao za uzalishaji wakiwa wanamiliki leseni za uzalishaji katika eneo hili.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Singida umebarikiwa kuwa na madini ya aina mbalimbali, mengine yanachimbwa lakini mengine bado yanafanyiwa utafiti. Madini yanayochimbwa kwa wingi ni madini ya dhahabu, shaba na jasi, madini ujenzi, chumvi na chokaa, na mengine na madini ya zircon pamoja na madini ya tomalini kwa uchache sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, uchimbaji wa madini katika mkoa wetu umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka, na hii imepelekea kufikia hatua ya kutenga maeneo 6 kwa ajili ya uchimbaji mdogo katika mkoa wa Singida, na maeneo hayo ni Mpambaa, Ibaga, Sambaru, Mwintiri, Konkilangi ambao ndio hapa tulipo, Itigi. Na maeneo haya yamesababisha uzalishaji wa madini umeongezeka maradufu katika mkoa wa Singida. Takwimu zetu zinaonyesha kwamba kwa miaka 4 hii iliyopita tulikuwa tukikusanya bilioni 6 kwa mwaka, lakini hivi sasa Mheshimiwa Waziri, mkoa wa Singida unaweza kukusanya bilioni 25.7, na hivi mwaka wa fedha uliopita tumevuka lengo kwa asilimia 109. Lengo lilikuwa ni bilioni 23.5, lakini tumekusanya bilioni 26.
Ripoti kutoka hapa Konkilangi Sekenke 1 wilayani Iramba. Mimi ni Glory Isaac, afisa habari.